Kachanganyikana.
Kachanganyikana na mchanganyiko.
Bwana sawa, sasa tuanze sasa kuyazungumza ya kimpira. Kwanza cha kwanza haswa tuanzie kwenye hicho ambacho kimeonekana ambacho Jackson amekuuliza hapo. Jezi ulioivaa sikumbuki ni jezi ya mwaka gani ya Young Africans hii, bila shaka ni ya kina Papi Gabamba Shishimbi enzi hizo, lakini mpaka hivi sasa hivi miaka mingi imepita, hujawa na jezi mpya au uliamua tu kujikumbushia enzi, jezi mpya Yanga umeiweka nyumbani?
Ndivyo ilivyo. Kuna kitu kimoja labda nikizungumzie ni kwamba mimi huwa napenda Yanga Afrika.
Ndio.
Sawa? Na nimecheza mpira pale, sawa? Niko Kidis nimecheza pale mpira na kina Pondamali, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo rangi za Yanga nazijua.
Na ile msaidie tena kuwekea mzee wetu nani, watu wanalalamika wanasema hatumsikii vizuri.
Hawanisikii.
Watu wanaanza kutuma ujumbe hapa wakusikii.
Okay. Yaani nazungumzia kitu kimoja kiuhalisia.
Ewa.
Ni kwamba mimi ni Yanga Afrika.
Ndio.
Sawa? Na nimecheza pale mpira Yanga Afrika, sawa? Kiuhalisia wa jezi za Yanga mimi huwa nazifahamu. Unaelewa? Kwa hiyo unaponitoa katika kiuhalisia, mimi huwa nasimama katika katiba. Maana jezi ziko mpaka katika katiba. Hata Simba vile katika katiba yao wana jezi pale. Mavazi ya jezi za Simba ni nyekundu na nyeupe. Mavazi ya jezi za Yanga njano, kijani na nyeusi. Unaelewa? Sasa unapotia rangi ya blue, ukiweka zambarau, ukiweka, mimi siwezi kununua hizo, nitabaki nayo hii ya zamani.
Kwa hiyo unaungana na wale ambao wanasema kwamba jezi za Yanga zinatoka kwenye asili yake, zinabadilishwa.
Sana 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 sana. Ni kwamba mdhamini anatukosea. Sawa, anatukosea, lakini woga wa kimaendeleo kwa Yanga Afrika, kwa wanachama wengi au wapenzi wengi, woga wa kimaendeleo ni kwamba wanajua kwamba tukimuuzi huyu mdhamini basi anaweza akajitoa. Sawa? Na akijitoa huyu Yanga imekufa. Umeelewa? Sasa watu kama sisi wangekaa wale vijana na watoto wa Nasari waliokuwepo pale Yanga, wa Nasari, maana wale sio na mapengo, mtoto Nasari uulizi mapengo Nasari.
Watoto wa Nasari.
Sawa? Mapengo ni yake tu. Kila mtoto anaicheka na mapengo. Kwa hiyo ndio maana hiyo unavyoona Yanga Afrika, utakuta msemaji wa Yanga anazungumza hili tayari faini, na huyu msemaji wa Simba anazungumza hili tayari faini. Ule ni utoto. Sawa, lakini sisi wangetukuta kama watu wazima na wangetusogeza karibu kujua kwamba Yanga inataka kwenda vipi. Sisi tungewaeleza jamani, jezi za Yanga asili yake ni hii. Tuliwahi kutumia jezi nyeupe wakati mmoja tu. Wakati huo ndio farasi mweupe ndio center half namba 5. Zimbwe tunamchukua kutoka African Sports tunamleta Yanga. Tuliwahi kuchukua jezi nyeupe afu tukaja tukaziacha zile jezi. Uasilia wetu ni kwamba baada ya Simba kuondoka kugawanyika na Yanga Afrika, Simba akachukua mavazi ya mekundu na nyeupe. Kwa hiyo na sisi ile vazi ya jeupe kwa sababu ilikuwa ni letu, tukaona hata tunamwiga Simba ili tuliache. Kwa tukabaki sisi tukasimama katika jezi zetu za asili, kijani, njano, nyeusi.
Na hamtaki kufanana na Simba.
Baba wa taifa aliomba jezi nyeusi tusiitumie kwa sababu ile jezi inataka kuingia katika bendera ya taifa. Unajua chimbuko la uhuru wa nchi hii ni Yanga Afrika. Hakuna mtu ambaye asiyojua. Asiyojua labda ni kijana wa sasa hivi tu. Yanga hip hop labda ndio atakuwa hawezi kuelewa, au Young Jay-Z watakuwa hawezi kuelewa.
Kwamba yani Young Africans ilishiriki kwa kipindi kwa muda mrefu kupambania uhuru.
Muda mrefu, kipindi kirefu kukomboa nchi yetu, Yanga Afrika ndio kwa ndio kitovu. Sababu pale wakubwa wote wa serikali ndio walikuwa wanakutana katika klabu ya Yanga.
Sawa.
Lakini Mzee Magoma, rangi sasa hivi zipo nyingi.
Naam.
Unaweza ukawa upo ndani ya njano, lakini njano ikawa kuna dark yellow, kuna light yellow, kuna yani tukaa mle mle kwenye njano ama tukaa mle mle kwenye kijani, lakini tukainakshi.
Dark blue.
Kwa sababu ukiwa na bidhaa ama ukiwa na kitu lazima uhakikishe kila mwaka una kinakshi ili kionekane kina quality na cha utofauti kidogo na cha mwaka uliopita. Kwa hiyo issue inaweza ikawa sio rangi ya jezi nzima. Issue ikawa ni ile logo ambayo inakaa hapa kama hii hapa, kwamba hata na kwenye hizo nakshi pia inakaa kwenye logo, ambapo logo ni hiyo ambayo inajulikana, si ndivyo?
Yes.
Lakini na logo ndo identity ya club. Lakini inavyokaa kubadilishwa na yenyewe kama kuwekwa hizo nakshi, unaona tatizo ni logo ama tatizo ni jezi nzima?
Jezi mzima.
Jezi yote.
Jezi yote.
Lakini rangi zanakshiwa.
Kuna ni utashi wako wewe mwenyewe. Wewe umenikuta unataka mimi. Mimi nitakueleza. Nimekukubali lakini masharti yangu ni haya. Sasa utakapokwenda kinyume na pale, Huwezi kuniambia kwa mimi niko nanogesha mapenzi.
Haiko hivyo.
Kama ulikuwa kwenye mahaba.
Sawa? Nilikuwa katika mahaba tena.
Yes, mimi nimekuelewa kitu ambacho umekizungumza.
Na
Lakini nataka nifahamu kwa nini inapokuja suala la Yanga ambalo linaonekana lina maslahi kwa upande wa Yanga, wewe ukisimama ukilitetea, baadhi ya watu wanakuwa wako mbali na wewe, wanahisi kama wewe unataka kupeleka kitu ambacho kama kirusi kwenye upande wa Yanga.
Halo.
Ndio maana nikakwambiaje? Sisi binadamu tuko aina mbili.
Ndio.
Kuna wengine katika maisha wanakuwa waoga. Shela, hata ile kujaribu wanashindwa. Wanaweza kuwa na mtaji tu mkubwa tu. Lakini mtu akamwona mtu anafanya biashara anatoka tena mdogo mdogo tu. Kapita tena tena kafanya biashara anatoka. Yeye ana mtaji wake kama mfukoni. Uoga anasema nikiingiza pale lango hii itazama yote itakwisha, nitakuwa tena sina hela. Unaelewa? Na wengi wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga wako hivyo.
Ndio.
Ni kwamba wamelewa, wengi wamekuwa Yanga magoli. Ushaelewa? Mimi kwanza ni Yanga kwanza, mtu baadaye. Sasa wao ni mtu kwanza, Yanga baadaye.
Yanga baadaye.
Shela bwana, tuna tofauti hapa, tumetofautiana. Sasa hili mimi naliangalia kwa macho mawili kwamba uoga wa maisha umewakamata kwamba hapa sisi tunashinda hizi goli 4, 5, 3 kwa sababu ya mdhamini.
Unamalizaje mwaka kinyonge? Cheza sasa kindege cha Paisha Pesa, ushinde zawadi kemkem. Kila siku kuna simu janja aka smartphone, smart TV kila wiki na zawadi nyingine kibao. Ukija kwenye maokoto sasa, ushindi wa kawaida ni hadi milioni 25 kila siku, na weekend tunatoa shilingi milioni 5, huku bonus, free bets na rain aka mvua zikimwagika kila saa. Vyote hivi unavipata kwa shilingi 100 tu. Tembelea sasa www.paishapesa.co.tz. Weka pesa na cheza mara nyingi zaidi ushinde. Kumbuka ni shilingi 100 tu inakupa zawadi kibao. Kwa maelezo zaidi tupigie 0748770460 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook @PaishaPesa.